Dunia inazunguka mchana na usiku, watu wanatafuta ndoto kila dakika. Leo kuna vicheko, kesho machozi kidogo, lakini maisha husonga hata kama ni mwendo wa pole pole. E dunia, umetufundisha mengi.
Machungu anayopitia Kawina kwa sasa hivi hayaelezeki. Just imagine mke wako anakataa kulala kitanda kimoja na wewe, anaenda dirishani, anakuwa anamtazama Manyanya, muda huo haufahamu lolote lile. Imagine, alafu mke wako hataki kusikia chochote kile na lawama zote zinakuja kwako. Ai, Kawina anapitia mambo magumu sana. Wangapi ambao tunaumia kwa hiki ambacho kinaendelea kwa Kawina? Kwa maana tunamwombea sana Kawina aweze kupona. Amesema angalau mambo yanaanza kujipajipa kidogo. So wangapi ambao tunamwonea huruma Kawina na wangapi ambao tunataka Kawina aweze kupona ili nawe awe kama Manyanya fulani hivi? Tukutane kwenye comment section hapo, lakini kabla hujaenda kwenye comment basi nakuomba sana subscribe ili mradi mambo yaweze kwenda poa zaidi. Hii ni Bongo Recap. So baada ya kile kitu ambacho kimeendelea, Kawina ameweza kujichanganya, naweza kusema hivyo kwa sababu ameweza kumleta adui yake, mume mwenzake kwenye nyumba yake ili aje kula mke wake. Imagine hii, usilolijua sawa na usiku wa giza. Yeye anaona amefanya sahihi, anaona kwamba Manyanya ni mtu wake wa karibu, ndugu yake, brother yake, mdogo wake, wanapiga naye stories za hapa na pale, lakini kumbe nyuma ya tukio kuna kitu kingine ambacho ni tofauti kabisa na kile ambacho yeye anafikiria. Just imagine, kumbe Manyanya ndo anahusika kwa kila jambo, hadi Leila kukasirika, Leila kuwa hivi. Japo Kawina ndo ana changamoto, lakini sasa kiburi kinatokea wapi? Mara ya kwanza alikuwa yupo kimya tu Leila, lakini this time around amekuwa na kiburi zaidi kwa sababu anajua yupo mtu ambaye atamfanya feel kile ambacho anakitaka, na ndio maana akatengeneza plan, mkakati moja kwa moja ukatiki, na Manyanya yupo mjengoni, na Manyanya utamaduni wake kama tunavyofahamu, na sasa hivi muda si mrefu lazima ataweza kutekeleza ule utamaduni wake ambao anautaka. Sana jiulize sana, huu utamaduni atautekeleza vipi? Hem, tuendelee kufuatilia. Hii ni Bongo Recap. Sasa huko penzi bana limekuwa la moto kweli kweli. Penzi la Mudi pamoja na Tifa limekuwa kikwazo kikubwa zaidi kwa Johari, kwa sababu Johari ndo alikuwa mtu wa kwanza kupenda, lakini Johari alikuwa mtu wa mwisho kuongea. Ndio maana nakwambia kabisa, ukipata nafasi ya kumweleza mtu kitu fulani ambacho kipo kwenye moyo wako, mwambie, usije ukaja ukajutia baadaye kwamba nimechelewa, mimi nilikuwa wa kwanza hivi na hivi. Mwambie kama anakukataa fresh, ila tayari umeshamwambia na tayari anaona kabisa kumbe mtu fulani alikuwa ananielewa. Lakini ile kwamba nahisi tunaye ananipenda bana, ngoja tuendelee kuishi hivi kama marafiki hivi na hivi, care fulani hivi, unajiaminisha, kumbe ni uongo mkubwa. Hiki ndicho ambacho kinamsumbua moja kwa moja Johari. Wangapi tunaumia so emotionally, na wangapi tunasema penzi la Mudi na Tifa liendi popote pale, litaishia njiani tu? Au wangapi tunabariki pia hili penzi liendelee hapa? Nani mwenye makosa, ni Mudi au ni Johari pamoja na Tifa? Nani mwenye makosa kati ya hao watu watatu? Tifa na Johari ni ndugu, lakini Mudi anakuja kuwachanganya wote wawili. Angalia kitu ambacho kinakuja kutengenezwa hapo. Chuki imezaliwa kati ya Tifa pamoja na Johari. Sasa nani alaumiwe? Alaumiwe Mudi au alaumiwe Johari? Kwa sababu yeye ndo kafanya uzembe wa kuchelewa kabisa kuweza kufanya maamuzi sahihi na kuongea kile ambacho kipo, hadi kupelekea anaanza kulewa na kunywa pombe, na anasema kwamba pombe ndo furaha yake. Ni kweli pombe ndo furaha yake ama ndo vile hasira hasara? Mwisho wa siku mambo yanakuja kuwa tofauti na vile ambavyo sisi wengine tulitarajia. Mwanji alijikuta mwamba sana baada ya kuweza kulala na Violet mara ya kwanza, mara ya pili, na hapo Violet hakuweza kukubali, ni vile aliweza kumbaka. Sasa Mwanji yeye anajikuta kwamba ndio mwamba, yeye kile kitu anakifanya, lakini siku ambayo aliweza kufika nyumbani kwa Violet ni siku ambayo aliweza kukutanishwa na tukio moja la ajabu, tukio moja kubwa zaidi, kwa sababu tayari hapa yupo kwenye hatua mbaya zaidi, kwa kuwa tayari yupo kwenye hii itikadi, ameweza kukutana moja kwa moja na Jordan. Alafu ukiangalia Jordan naye anazitaka pointi 3 mbele ya Violet, unadhani nini kina happen? Alafu naye Mwanji anataka pointi 3 mbele ya Violet, nini kina happen?
Vita ya wanaume wawili kwa mwanamke mmoja, na Jordan akakusanya alama 3. Kwanza kabla ya kuendelea, hemu kwanza tupate likes za Jordan, tupate moto wa Jordan, tupate comment za Jordan hapo chini, na kabla kuandika comment yako basi itakuwa poa zaidi kama ukisubscribe and then twende kwenye comment section hapo, mwaga moto sana kwa Jordan kwa hiki ambacho amekifanya. Sasa pointi 3 ni muhimu mbele ya mtoto wa kike, mzee wangu. Sasa upande wa Kawina mambo sio mazuri, anambembeleza mke wake, lakini Leila hataki kabisa kumsikiliza Jordan this time, kwa sababu tayari anajua ana kiburi, anajua kabisa uhakika wa yeye kuweza kuendelea kupata kile ambacho anakitaka kipo, kwa sababu Manyanya tayari yupo. Kwa hiyo ule utamaduni ambao tuliuzoea, ule utamaduni ambao tuliuona kwa muda mrefu zaidi ulipotea hapa ghafla, punde si punde. Sasa hivi mambo yatakuwa ni officially, mambo yatakuwepo muda wote ule, kwa sababu tayari tunamuona kabisa Manyanya ameweza kurejea mjengoni. Sasa Kawina alichokifanya ni kwamba anaamini kumleta Manyanya ameweza kutibu tatizo, kumbe kumleta Manyanya ndo ameweza kuongeza tatizo kubwa zaidi kwenye familia yake. Navuta picha, siku moja Kawina akija kugundua kwamba Manyanya ndio anakula Leila. Imagine, imagine, imagine wewe ndo Kawina, alafu mfanyakazi wako anakuja kugundua kwamba ndo alikuwa anafanya hivi. Sio mfanyakazi, mlinzi ambao ulikuwa unamchukulia kama ndugu yako, alafu ndo inakuja kutokea kitu kama hichi. Unafanyaje kwa mfano? Mambo ni ya moto kweli kweli, endelea kufuatilia. Hii ni Bongo Recap. Sasa huko upande wa kina Mima, kina Kipepeo bwana wameweza kumtengenezea mchongo huyo mzee. Mzee kwa kifupi ameingia choo cha kike kwa sababu tayari hao wadada wameamua kumchezea game. Mara kwanza alikuwa anampenda kweli Mima, na Mima alivyoona ananyang'anywa akasema okay, sio mbaya. Kwa kuwa Kipepeo yuko mbele ya muda, na Kipepeo akaenda akamchapa mzee, akamwibia wallet nini nini. Na mzee alivyo fall in love akamfungulia hadi duka, lile duka akammilikisha sijui ni nini nini. Vitu vyote Kipepeo amesomba, alafu akaenda akawapanga marafiki zake Mima pamoja na mwenzake waweze kumtetea na kumwambia kwamba hata wao pia wanamtafuta Kipepeo, hajaonekana ni siku kadhaa sasa hivi. Imagine, na mzee akajaa kwenye mfumo, alafu akamdanganya kwamba wana arabi yake wanamtafuta kwa namna yoyote ile, kwa hivyo akae makini, akae chonjo sana. So mzee anawaza sana kwa sababu vitu vyake vimechukuliwa, kadi yake ya benki, vitu vingi. Najua huyo mzee kupetiwa petiwa, tukishataja vitu vyote, siri zote kishaweka hadharani, bado masuala ya password najua yote ameweza kuweka moja kwa moja, na Mima ameweza kumtimua pale nyumbani na kumwambia kwamba tuna arabi yako ya polisi, kwa hivyo ukiendelea kusogea hapa nyumbani kwetu basi kitakachofuata ni kukupeleka polisi. Sasa sijui mzee kama atarudi, mzee wa watu tayari ashaingia choo cha kike. Hawa madada wa mjini hao ni balaa tupu. Hawa ameweza kuwin tayari, plani yake ambayo aliweza kuitengeneza imekuwa successful, succeed, kwa sababu tayari Ramio anahisi kwamba kutuma video kwa mume wake na Hawa ni kama vile amemuini Hawa, na alishaandaa mazingira yote na alikubaliana kwamba Hawa lazima atampa, lakini this time tayari ameweza kumgeuka na yeye mwenyewe Ramio anashangaa, imekuwaje yule demu anakuwa na confidence ya kutosha hivi, ananiambia nimtumie mume wake, anipe hadi bando kila kitu yeye sijui nini, stories zimekuwa ni nyingi, imekuwaje kwaje hapa katikati? Kumbe bana tayari Hawa ameshacheza plan yake, ashatengeneza mkakati wake na officially ameweza kuweka kile ambacho kinaonekana kabisa kiko poa na kimemfanya awe katika njia bora zaidi. Lakini swali la kujiuliza ni kwamba vipi mume wake kutokana na hizi video, kuna hofu fulani hivi Hawa anayo, ndiyo ameweza kujikakamua kumjibu vile Ramio. Ramio anaondoka na maswali mengi sana, imekuwaje yule demu ambaye amewezekana kunifocus hivi kati alikuwa anaogopa na leo nilikuwa lazima nianze kaichape nikaibaluze, imekuwaje tena imekuwa hivi? Lakini pia Hawa amemwambia zile siri na akatuma zile picha na video, lakini bado pia ana hofu fulani hivi kama mume wake akiamua kuchimba kwa undani zaidi, akija kugundua ni ukweli ameweza kutoka na Kisinza, itakuwaje? Hemu itakuwaje? Hem, niambie kwanza, umeenjoy Hawa alivyojaa na confidence ya kutosha kuweza kumjibu moja kwa moja Ramio hivi ama vipi? Na vipi kuhusiana na upande wa Leila huku ana enjoy zake tu akimuona Manyanya. Sasa sijajua kitu ambacho kinafuata ni kipi, lakini huu mchongo na kuelekea huku lazima mmoja atakuja kujulikana kwa kila kitu ambacho kinaendelea. So niandikie kupitia comment section hapo, lakini kabla hujaenda kwenye comment section, good time kwa ajili ya kusubscribe ili mradi mambo yaweze kwenda poa zaidi. Hii ni Bongo Recap, see you next time, ciao.
Dunia inazunguka mchana na usiku, watu wanatafuta ndoto kila dakika. Leo kuna vicheko, kesho machozi kidogo, lakini maisha husonga hata kama ni mwendo wa pole pole. E dunia, Umetufundisha mengi.
Sasa huko upande wa kina Mima, kina Kipepeo bwana wameweza kumtengenezea mchongo huyo mzee. Mzee kwa kifupi ameingia choo cha kike kwa sababu tayari hao wadada wameamua kumchezea game. Mara kwanza alikuwa anampenda kweli Mima, na Mima alivyoona ananyang'anywa akasema okay, sio mbaya. Kwa kuwa Kipepeo yuko mbele ya muda, na Kipepeo akaenda akamchapa mzee, akamwibia wallet nini nini. Na mzee alivyo fall in love akamfungulia hadi duka, lile duka akammilikisha sijui ni nini nini. Vitu vyote Kipepeo amesomba, alafu akaenda akawapanga marafiki zake Mima pamoja na mwenzake waweze kumtetea na kumwambia kwamba hata wao pia wanamtafuta Kipepeo, hajaonekana ni siku kadhaa sasa hivi. Imagine, na mzee akajaa kwenye mfumo, alafu akamdanganya kwamba wana arabi yake wanamtafuta kwa namna yoyote ile, kwa hivyo akae makini, akae chonjo sana. So mzee anawaza sana kwa sababu vitu vyake vimechukuliwa, kadi yake ya benki, vitu vingi. Najua huyo mzee kupetiwa petiwa, tukishataja vitu vyote, siri zote kishaweka hadharani, bado masuala ya password najua yote ameweza kuweka moja kwa moja, na Mima ameweza kumtimua pale nyumbani na kumwambia kwamba tuna arabi yako ya polisi, kwa hivyo ukiendelea kusogea hapo nyumbani kwetu basi kitakachofuata ni kukupeleka polisi. Sasa sijui mzee kama atarudi, mzee wa watu tayari ashaingia choo cha kike. Hawa madada mjini hao ni balaa tupu. Hawa ameweza kuwin tayari, plani yake ambayo aliweza kuitengeneza imekuwa successful, succeed, kwa sababu tayari Ramio anahisi kwamba kutuma video kwa mume wake na Hawa ni kama vile amemuini Hawa, na alishaandaa mazingira yote na alikubaliana kwamba Hawa lazima atampa, lakini this time tayari ameweza kumgeuka na yeye mwenyewe Ramio anashangaa, imekuwaje yule demu anakuwa na confidence ya kutosha hivi, ananiambia nimtumie mume wake, anipe hadi bando kila kitu yeye sijui nini, stories zimekuwa ni nyingi, imekuwaje kwaje hapa katikati. Kumbe bana tayari Hawa ameshacheza plan yake, ashatengeneza mkakati wake na officially ameweza kuweka kile ambacho kinaonekana kabisa kiko poa na kimemfanya awe katika njia bora zaidi. Lakini swali la kujiuliza ni kwamba vipi mume wake kutokana na hizi video, kuna hofu fulani hivi Hawa anayo, ndiyo ameweza kujikakamua kumjibu vile Ramio. Ramio anaondoka na maswali mengi sana, imekuwaje yule demu ambaye amewezekana kunifocus hivi kati alikuwa anaogopa na leo nilikuwa lazima nianze kaichape nikaibaluze, imekuwaje tena imekuwa hivi? Lakini pia Hawa amemwambia zile siri na akatuma zile picha na video, lakini bado pia ana hofu fulani hivi kama mume wake akiamua kuchimba kwa undani zaidi, akija kugundua ni ukweli ameweza kutoka na Kisinza, itakuwaje? Hemu itakuwaje? Hem, niambie kwanza, umeenjoy Hawa alivyojaa na confidence ya kutosha kuweza kumjibu moja kwa moja Ramio hivi ama vipi? Na vipi kuhusiana na upande wa Leila huku ana enjoy zake tu akimuona Manyanya. Sasa sijajua kitu ambacho kinafuata ni kipi, lakini huu mchongo na kuelekea huku lazima mmoja atakuja kujulikana kwa kila kitu ambacho kinaendelea. So niandike kupitia comment section hapo, lakini kabla hujaenda kwenye comment section, good time kwa ajili ya kusubscribe ili mradi mambo yaweze kwenda kwa zaidi. Hii ni Bongo Recap, see you next time, ciao. Sasa huko upande wa kina Mima, kina Kipepeo bwana wameweza kumtengenezea mchongo huyo mzee. Mzee kwa kifupi ameingia choo cha kike kwa sababu tayari hao wadada wameamua kumchezea game. Mara kwanza alikuwa anampenda kweli Mima, na Mima alivyoona ananyang'anywa akasema okay, sio mbaya. Kwa kuwa Kipepeo yuko mbele ya muda, na Kipepeo akaenda akamchapa mzee, akamwibia wallet nini nini. Na mzee alivyo fall in love akamfungulia hadi duka, lile duka akammilikisha sijui ni nini nini. Vitu vyote Kipepeo amesomba, alafu akaenda akawapanga marafiki zake Mima pamoja na mwenzake waweze kumtetea na kumwambia kwamba hata wao pia wanamtafuta Kipepeo, hajaonekana ni siku kadhaa sasa hivi. Imagine, na mzee akajaa kwenye mfumo, alafu akamdanganya kwamba wana arabi yake wanamtafuta kwa namna yoyote ile, kwa hivyo akae makini, akae chonjo sana. So mzee anawaza sana kwa sababu vitu vyake vimechukuliwa, kadi yake ya benki, vitu vingi. Najua huyo mzee kupetiwa petiwa, tukishataja vitu vyote, siri zote kishaweka hadharani, bado masuala ya password najua yote ameweza kuweka moja kwa moja, na Mima ameweza kumtimua pale nyumbani na kumwambia kwamba tuna arabi yako ya polisi, kwa hivyo ukiendelea kusogea hapo nyumbani kwetu basi kitakachofuata ni kukupeleka polisi. Sasa sijui mzee kama atarudi, mzee wa watu tayari ashaingia choo cha kike. Hawa madada mjini hao ni balaa tupu. Hawa ameweza kuwin tayari, plani yake ambayo aliweza kuitengeneza imekuwa successful, succeed kwa sababu tayari Ramio anahisi kwamba kutuma video kwa mume wake na Hawa ni kama vile amemuini Hawa, na alishaandaa mazingira yote na alikubaliana kwamba Hawa lazima atampa, lakini this time tayari ameweza kumgeuka na yeye mwenyewe Ramio anashangaa, imekuwaje yule demu anakuwa na confidence ya kutosha hivi, ananiambia nimtumie mume wake, anipe hadi bando kila kitu yeye sijui nini, stories zimekuwa ni nyingi, imekuwaje kwaje hapa katikati. Kumbe bana tayari Hawa ameshacheza plan yake, ashatengeneza mkakati wake.
Na officially ameweza kuweka kile ambacho kinaonekana kabisa kiko poa na kimemfanya awe katika njia bora zaidi. Lakini swali la kujiuliza ni kwamba vipi mume wake kutokana na hizi video, kuna hofu fulani hivi Hawa anayo, ndiyo ameweza kujikakamua kumjibu vile Ramio. Ramio anaondoka na maswali mengi sana. Imekuwaje huyu demu ambaye amewezekana kunifocus hivi kati alikuwa anaogopa na leo nilikuwa lazima nianze nikaichape nikaibaluze, imekuwaje tena imekuwa hivi? Lakini pia Hawa amemwambia zile siri na akatuma zile picha na video, lakini bado pia ana hofu fulani hivi kama mume wake akiamua kuchimba kwa undani zaidi, akija kugundua ni ukweli ameweza kutoka na Kisinza, itakuwaje? Hemu itakuwaje? Hem, niambie kwanza, umeenjoy Hawa alivyojaa na confidence ya kutosha kuweza kumjibu moja kwa moja Ramio hivi ama vipi? Na vipi kuhusiana na upande wa Leila huko ana enjoy zake tu akimuona Manyanya. Sasa sijajua kitu ambacho kinafuata ni kipi, lakini huu mchongo na kuelekea huku lazima mmoja atakuja kujulikana kwa kila kitu ambacho kinaendelea. So niandikie kupitia comment section hapo, lakini kabla hujaenda kwenye comment section, good time kwa ajili ya kusubscribe ili mradi mambo yaweze kwenda kwa zaidi. Hii ni Bongo Recap, see you next time, ciao. Sasa huko upande wa kina Mima, kina Kipepeo bwana wameweza kumtengenezea mchongo huyo mzee. Mzee kwa kifupi ameingia choo cha kike kwa sababu tayari hao wadada wameamua kumchezea game. Mara kwanza alikuwa anampenda kweli Mima, na Mima alivyoona ananyang'anywa akasema okay, sio mbaya. Kwa kuwa Kipepeo yuko mbele ya muda, na Kipepeo akaenda akamchapa mzee akamwibia wallet nini nini. Na mzee alivyo fall in love akamfungulia hadi duka, lile duka akammilikisha sijui ni nini nini. Vitu vyote Kipepeo amesomba, alafu akaenda akawapanga marafiki zake Mima pamoja na mwenzake waweze kumtetea na kumwambia kwamba hata wao pia wanamtafuta Kipepeo, hajaonekana ni siku kadhaa sasa hivi. Imagine, na mzee akajaa kwenye mfumo, alafu akamdanganya kwamba wana arabi yake wanamtafuta kwa namna yoyote ile, kwa hivyo akae makini, akae chonjo sana. So mzee anawaza sana kwa sababu vitu vyake vimechukuliwa, kadi yake ya benki, vitu vingi. Najua huyo mzee kupetiwa petiwa, tukishataja vitu vyote, siri zote kishaweka hadharani, bado masuala ya password najua yote ameweza kuweka moja kwa moja, na Mima ameweza kumtimua pale nyumbani na kumwambia kwamba tuna arabi yako ya polisi, kwa hivyo ukiendelea kusogea hapa nyumbani kwetu basi kitakachofuata ni kukupeleka polisi. Sasa sijui mzee kama atarudi, mzee wa watu tayari ashaingia choo cha kike. Hawa madada mjini hao ni balaa tupu. Hawa ameweza kuwin tayari, plani yake ambayo aliweza kuitengeneza imekuwa successful, succeed, kwa sababu tayari Ramio anahisi kwamba kutuma video kwa mume wake na Hawa ni kama vile amemuini Hawa, na alishaandaa mazingira yote na alikubaliana kwamba Hawa lazima atampa, lakini this time tayari ameweza kumgeuka na yeye mwenyewe Ramio anashangaa, imekuwaje yule demu anakuwa na confidence ya kutosha hivi, ananiambia nimtumie mume wake, anipe hadi bando kila kitu yeye sijui nini, stories zimekuwa ni nyingi, imekuwaje kuwaje hapa katikati? Kumbe bana tayari Hawa ameshacheza plan yake, ashatengeneza mkakati wake na officially ameweza kuweka kile ambacho kinaonekana kabisa kiko poa na kimemfanya awe katika njia bora zaidi. Lakini swali la kujiuliza ni kwamba vipi mume wake kutokana na hizi video, kuna hofu fulani hivi Hawa anayo, ndiyo ameweza kujikakamua kumjibu vile Ramio. Ramio anaondoka na maswali mengi sana, imekuwaje yule demu ambaye amewezekana kunifocus hivi kati alikuwa anaogopa na leo nilikuwa lazima nianze nikaichape nikaibaluze, imekuwaje tena imekuwa hivi? Lakini pia Hawa amemwambia zile siri na akatuma zile picha na video, lakini bado pia ana hofu fulani hivi kama mume wake akiamua kuchimba kwa undani zaidi, akija kugundua ni ukweli ameweza kutoka na Kisinza, itakuwaje? Hemu itakuwaje? Hem, niambie kwanza, umeenjoy Hawa alivyojaa na confidence ya kutosha kuweza kumjibu moja kwa moja Ramio hivi ama vipi? Na vipi kuhusiana na upande wa Leila huko ana enjoy zake tu akimuona Manyanya. Sasa sijajua kitu ambacho kinafuata ni kipi, lakini huu mchongo na kuelekea huku lazima mmoja atakuja kujulikana kwa kila kitu ambacho kinaendelea. So niandikie kupitia comment section hapo, lakini kabla hujaenda kwenye comment section, good time kwa ajili ya kusubscribe ili mradi mambo yaweze kwenda kwa zaidi. Hii ni Bongo Recap, see you next time, ciao.